Shoga, umemuona Sara? Siku hizi hata salamu hana. Tangu apate kazi mpya ni kiguu na njia. Mashoga zake ni wakina mama kibonge wenye magari.
Alafu nimesikia mume wake tangu atoke Dubai ana mchepuko mwingine huyo.
Usiniambie.
Ila yeye hajui. Tena leo Wifi Suzi kaniambia kumbe huyo mchepuko ni wa mtaani kwao, besti, tena ana ukimwi sasa, na huko kujiona kwake tuone kutaishia wapi.
Hehehehe, halo. Lakini shoga, tunacheka hapa. Mwenzako mambo yangu hayaendi vizuri kabisa. Kazini sina amani, bosi wangu hanipendi bila sababu. Na hivi karibuni wafanyakazi wapya wamewapandisha cheo. Lakini mimi mkongwe nimeachwa. Shida bosi haniamini. Anasema utendaji kazi wangu upo chini ya viwango. Isitoshe kila kukicha ni kugombana tu na mume wangu. Hadi mkwe wangu naye siishi naye kwa amani siku hizi kama zamani. Amerudi kwao. Hata sijui nina mikosi gani. Shoga yetu Happy aliniambia nimechukuliwa nyota, hivyo akanishauri niende kwa mganga wake wa Ufipa. Tulifika huko porini tukatoa kila kitu alichokitaka, lakini tuliporudi ndio kwanza hali ikawa mbaya. Nikaambiwa ninunue mafuta ya upako, nikamwaga nyumba nzima. Mambo yakawa yale yale, lakini nikiwaangalia wenzangu naona siku zao zinapita vizuri tu wakiwa na amani na mafanikio.
Pole shoga.
Ila kesho nimepanga nimrudie yule mchungaji wangu wa zamani ambaye unakumbuka kipindi kile alinikera aliponiambia niache kutumia mkorogo. Labda atakuwa na kitu cha kunishauri.
Haya shoga, kila la heri.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu Manka. Leo umekuja ofisini kwangu. Una shida gani?
Asante mchungaji. Nilishawahi kukueleza kipindi cha nyuma kuhusu mambo yangu kutokwenda sawa. Nimekuwa kama mtu wa mikosi mikosi. Nisaidie mchungaji. Nifanyeje? Nimeambiwa nyota yangu imechukuliwa.
Hapana, hujachukuliwa nyota, bali ni dhambi iliyoko ndani yako ndiyo inayosababisha uwe hivyo. Na mojawapo ya dhambi inayoharibu maisha pamoja na siku ya mtu kuwa nzuri ni pamoja na dhambi ya usengenyaji.
He, unasema kweli mchungaji?
Ndiyo, Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Umeona? Hii ikiwa na maana, kama utakuwa ni msengenyaji, utakuwa unajaribia wewe mwenyewe siku zako zote. Hivyo utajiona kila siku ni kama mtu wa bahati mbaya, kwa sababu Mungu anawaondoa malaika zake wanaotembea na wewe kila siku kukulinda na kukuhudumia.
Umenifumbua macho mchungaji. Leo ninatubu dhambi zangu na namaanisha kumfuata Bwana Yesu kwa gharama zozote. Kujichubua naacha, usengenyaji naacha, kuanzia sasa mimi ni binti wa Yesu.
Uamuzi huo ni wa busara sana. Bwana akujalie kufanya kama ulivyosema.
Shoga, siku mbili tatu sijakuona kijiweni kwetu. Ebu kaa nikupe umbea mpya leo.
Hapana, Zena, Mungu hapendezwi na mazungumzo mabaya. Anasema Wakorintho wa kwanza 15:33, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Nimeharibu sana maisha yangu kwa kuwazungumza wengine vibaya.
Nawe umekuwa sala siku hizi?
Nimepokea barua ya kupandishwa kazi. He! Mchungaji, namtukuza Mungu. Tangu nilipoacha tabia ya usengenyaji, ghafla nilianza kujisikia amani kila mahali nilipokaa. Bosi wangu na wafanyakazi wengine walianza kunipenda. Mkwe wangu amerudi kukaa na mimi, na sasa nimepandishwa cheo na nawahubiria wengine habari za Yesu.
Hongera sana Manka kwa kulitii neno moja la Mungu. Ndivyo Mungu atakavyokuwa na wewe ukitii na mengine yote yaliyosalia.
Naahidi kufanya hivyo ili niwe sababu ya kuangaza nuru yangu kwa wengine.
Kama Mkristo, huna budi kuuzuia ulimi wako kuwasema wengine, kwa sababu huo ndio umekuwa sababu ya kuwapeleka wengi jehanamu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 6. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Chunga kinywa chako